Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Leo hii tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ya mtoto ya ngazi mbili ambayo pia ni ya off shoulder. Vipimo vya nguo yetu hii, bega ni inchi 8, kifua ni 21, tumbo ni 20, urefu tutaweka inchi 20, halafu hafu yetu ya juu itakuwa na inchi 8 na hipsi ni 24. Tutaanza kukunja kitambaa chetu mara mbili kama ambavyo mara nne, kama ambavyo huwa tunakunja siku zote. Tutaanza kukata hafu ya juu. Hapa tumekunja mara nne, ambapo hiki chini ni cha nyuma, halafu hiki juu ni cha mbele. Kwa hiyo hii hafu yetu ya juu tutatoa inchi 3 kwa sababu ni off shoulder. Urefu ni inchi 9 wa hafu ya juu ambayo inchi 9 iko hapa, halafu hii inchi 1 itakuwa ni ya balance. Tutapima shingo kwa sababu ni ya mtoto, tutaweka shingo ya inchi 2 hapa, halafu tutashusha kama nusu inchi. Tutashusha kama nusu inchi kama hivi. Baada ya hapo bega tumesema ni inchi 8, kwa hiyo tutapima inchi 4 ambayo itakuwa hapa. Unaweza ukaongeza na nusu inchi kwa ajili ya kushonea, itakuwa ni hapa. Halafu kwa hapa ni inchi 6, utashusha pia kama nusu inchi hivi kwa juu. Halafu kwa hapa ni inchi 6, kwa tutazitoa zile inchi 3 juu kwa sababu hii ni off shoulder. Halafu tutakuja pale kwenye inchi 6, inchi 6 iko maeneo haya. Kwa hiyo tutanyosha namna hii. Halafu hii sehemu tutakuja tuvute hivi. Hii bega hatutaihesabu kwa sababu ni off shoulder. Tutakuja tunyoshe hapa kutoka kwenye shingo kuja hii sehemu. Lakini kama isingekuwa off shoulder basi tungetembea na hii bega, lakini kwa sababu ni off shoulder tumepima shingo inchi 2, tumeshusha nusu inchi, halafu bega letu ni inchi 6, kwa hiyo utatoa inchi 3, utapima palipo na 6, tumenyosha mstari, halafu kutoka kwenye shingo tukaunyosha mstari wetu namna hii. Kifua tumesema ni 21, kwa hiyo itakuwa kwenye 5 na robo hapa, halafu hii inchi 1 itakuwa ni ya kushonea. Halafu tumbo tumesema ni 20, kwa hiyo itakuwa ni inchi 5 hapa, halafu tutaongeza na ya kushonea itakuwa hapa. Baada ya hapo tutaunganisha kuja hii sehemu. Baada ya hapa tutakata. Kabla tujakata, tutaweka sehemu ya dati, ambapo sehemu ya dati itakuwa kwenye inchi 3, halafu urefu wa dati utakuwa pia inchi 3 hapa. Kwa hiyo tutatoa nusu inchi kila upande, nusu inchi, nusu inchi, halafu tutaunganisha hizi sehemu, tutaziunganisha namna hii. Kwa hiyo baada ya hapa tutakata hii sehemu ya dati, tutaweka alama. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza kukata kipande cha juu ambacho kitakuwa namna hii. Baada ya hapa tutakata vipande vya chini. Vipande vya chini kwa sababu hafu yetu ina inchi 8 na urefu ni inchi 20. Kwa hiyo ukichukua 20 ukatoa hafu ambayo ni inchi 9, utabaki na 11. Kwa hiyo kipande chetu cha chini kitakuwa na urefu wa 11, ama tukiongeza inchi 1 kitakuwa na inchi 12. Kwa hiyo kipande cha chini kwa sababu kitakuwa na inchi 12, utapanga mwenyewe. Je, unataka hizo ngazi ziachane kwa inchi ngapi? Kama ni inchi 3, kama ni inchi 2, kama ni inchi 4. Kwa sisi hapa nataka ziachane kwa inchi 3. Na kwa sababu zipo ngazi 3, inamaanisha kile kitambaa ambacho kitashikilia ngazi kinatakiwa kiwe na urefu wa inchi 6, ambacho ni hiki hapa. Kitakuwa na urefu wa inchi 6. Ngazi ya kwanza itakaa hapa, ngazi ya kwanza itakuwa hapa, ngazi ya pili itakuwa kwenye inchi 3, na ngazi ya tatu itakuwa hapa kwenye inchi 6.
Kwa hiyo kutoka hapa hadi hapa ni inchi 6, kwa zilizobaki ni inchi 6 pia kuweza kufikisha urefu wetu. Kwa hiyo hivi vipande vitakuwa na urefu wa inchi 6. Vitakuwa na urefu wa inchi 6 ambapo tumeweka 6.5, ile nusu itakuwa ni kwa ajili ya kushonia. Vyote vitatu vitakuwa na urefu wa inchi 6. Lakini pia hiki ambacho kitashikilia ngazi, upana wake tutatumia upana wa hipsi ambao ni 24. Kwa hiyo huku hiki kitambaa kinatakiwa kiwe na 24, hapa kina 12 na inchi 1 ya kushonia, kwa hiyo ni sawa. Na hivi hapa upana wake tutazidisha tumbo mara tatu, ambapo tumbo ni 20, ukizidisha mara tatu utapata 60. Kwa hiyo upana wa hivi vipande vyetu vitakuwa na upana wa 60. Kwa hiyo hiki kitambaa chetu, hivi vipande vyetu vyote vitatu vitatakiwa viwe na urefu wa 60. Kwa mfano hapa 60 yetu imeishia hapa. Kwa hiyo hichi kilichozidi sio mbaya. Kwa hiyo unaweza ukazidisha mara tatu, kitakachobaki kama una kitambaa kikubwa sio mbaya pia kukiweka. Kwa hiyo utakachokwenda ukifanya, tutakwenda kwanza tutakiunga hiki pembeni. Hiki tutaunga huku pembeni. Halafu na hivi vipande vyetu vyote vitatu tutaviunga huku pembeni. Tukishaviunga pembeni, tutaweka marinda juu ya hichi kipande. Yaani itakuwa namna hii. Tutaweka marinda kwenye hichi. Hivi tutaweka malinda, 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 malinda madogo madogo mpaka huku mwisho. Na baada ya hapo hiki cha pili tutakiweka kwa hapa kwenye hii inchi tatu. Hii inchi tatu tulioipima hapa. Kwa hiyo hiki cha pili kitakuwa maeneo haya, ama cha tatu kitakuwa hapa, kitaanzia hapa. Halafu cha pili kitakuwa hapa, halafu na cha tatu kitakuwa huku juu. Kwa hiyo vyote tutaweka malinda madogo madogo yatoshee kwenye hichi kitambaa. Na baada ya hapo tutakuja tuone itakavyokuwa. Kwa hiyo cha kwanza uunge kwanza huku pembeni, na hivi viunge pembeni ndio uweke malinda kwenye hichi kitambaa. Na kwa kipande chetu cha juu tutakwenda kuishona shingo, tutashona shingo na hiki tutakiweki, tutashona shingo, tutashona shingo, halafu tutaweka dati, tutaweka dati kwa vipande vyote. Basi tushone. Tutakata na mkono. Kwa hiyo tutakunja mara nne kama hivi. Tutaweka hivi. Kwa sababu mkono wetu ni inchi 3, tumetoa inchi 3 kule. Kwa hiyo hapa tutaweka 3.5, ile nusu itakuwa ni kwa ajili ya kushonea. Halafu huku utaweka upana ambao unataka wewe. Kama unataka mkono uwe mkubwa kidogo, kama hapa mimi nitaweka inchi 4 kwa sababu nataka mkono uwe mkubwa kidogo. Halafu na baada ya hapo utapinda kama ninavyofanya hapa, yaani utaslant hivi, utachora mchoro wako namna hii kama hapa nilivyofanya. Halafu sasa utaunga kuja hii sehemu kama hivi. Kwa hiyo tutakata huu mkono, hakikisha unalinganisha vizuri. Huu ndo mkono. Kwa hiyo baada ya kukata, baada ya kushona vipande vyetu vya juu, tumeshona huku sehemu ya shingo, na tumeweka dati kama mnavyoona hapa. Hii mikono nayo utakwenda kupinda huku, utapapinda na huku utapapinda, yani hapa utapashona, utashona namna hii. Ukishashona sasa utageuza na huku utapashona. Basi tushone.
Baada ya kuvishona, tumeshona huku na huku pembeni kama hivi. Kwa hiyo sasa tutakwenda kuunga. Tutakwenda kuunga namna hii kwa sababu huu mkono utakaa hapa na huu mwingine utakaa hapa. Kwa hiyo utakachofuata tutakwenda kuunga hapa, utashona na huku utapapinda. Halafu pia na hapa utashona na huku utapapinda. Baada ya hapo ukishashona hapa, tukishapashona hapa patakuwa hivi. Halafu hivi vipande vya juu pia tutakwenda kushona ambavyo ni vya nyuma. Kipande cha nyuma pia tutashona namna hii. Kwa hiyo itakuwa hivi. Naona itakuwa hivi. Kwa hiyo na hapa utapashona na hapo utapashona, na kwa nyuma pia itakuwa hivi. Kwa hiyo hii sehemu ya hapo utapashona. Baada ya hapo sasa, ukishamaliza kila kitu, utaweka zipu kwa nyuma. Ukishaweka zipu na huku pembeni huku utapaunga kwa ndani kama kawaida tu ambavyo tumekuwa tukifanya. Na baada ya hapo, hichi ndio kipande chetu cha chini ambacho tumekishona kama nilivyowaelekeza, pande tatu, ngazi tatu, moja, mbili, tatu. Kwa cha kwanza tumekishona kama hivi mnavyokiona, tumeshona hivi. Baada ya hapo tukapima inchi 3 tukaweka cha pili ambapo tumekishona kwa juu kama hivi. Na baada ya hapo cha tatu hiki hapa tulishona namna hii. Kwa tulishona hivi. Ukigeuza ndani patakuwa hivi. Huku ndo ndani kama mnavyoona, huku ni ndani pamekuwa hivi. Kwa hiyo urefu wa sketi yetu tunaweza tukafungua, kisha pafungua hivi, unaweza ukaona urefu umekuwa sawa kabisa, ambapo tulisema kipande cha chini kinatakiwa kiwe na urefu wa 12. Urefu huu hapa ni 12. Kwa hiyo sasa baada ya kupaunga huku juu tukapaunga pembeni, kwa sababu upana wa hichi ni upana wa hipsi, utapunguza marinda kidogo ili iwe inchi 20, halafu utaunga na hiki cha juu. Basi tufanye hizi process halafu tuone itakuwaje. Baada ya kufuata hatua zote, gauni litakuwa hivi, huku ni mbele na huku ni nyuma, tumeshaweka na zipu. Kwa hiyo kama hujaelewa sehemu yoyote, tafadhali comment hapo chini, comment yako nitaipitia na nitaifanyia kazi. Asanteni.